Tuamini kwa ajili ya neno. Baba mtakatifu watakatifu, tunakuinua, tunakutukuza, tunasema ni asante kwa ajili ya asubuhi njema.
Asante Yesu.
Umekuwa mwema, umekuwa kimbilio Jehova.
Yes.
Toka tuingie mahali hapa tumekuona, katika maabudu tumekuona, katika maombi tumekuona, hata katika neno lako Jehova.
Mm. Yes. Mm.
Naomba Roho wako autembelezi akashuke mahali hapa na kututembelea, kapate kushuka mahali hapa na kutawala, kapate kushuka mahali hapa na kujitukuza kwa ajili ya neno lako Simba Yuda.
Yes. Mm. Yes. Jehovah.
Ninakualika mahali hapa ukatawale, nakualika mahali hapa ukatembee kwa kila nafsi, kwa kila roho, kapate kuachilia utembelezi wako kwa ajili ya mtumishi wako Jehova anapoenda kusimama Jehova, tumie cha ajabu Jehova, yeye ni chombo tu Jehova, anaomba ukapate kumtumia, kapate kumtumia Jehova.
Tembea Yesu. Yes. Mm. Yes.
Sisi wasikilizaji Jehova, kapate kufungua masikio yetu ya kiroho ili tukapate kusikia kutoka kwako katika jina la Yesu.
Jehovah. Yes.
Na kuja kinyume Jehova ya kila roho zote, roho zote za kuleta confusion, roho zote za kuleta usingizi, roho zote za kuleta kuchanganyikiwa kinyume na neno lako, hizo roho zote tunakemea, hizo roho zote tunavunja, hazina uwezo, hazina mamlaka.
Yes. Vunja. Hazina uwezo.
Katika neno lako tukapone, katika neno lako tukafunguliwe, katika neno lako tukatakazike.
Yes. Yes.
Asante mwenye uwezo, asante Simba Yuda, asante Adonai, asante Emmanuel, asante Ebeneza.
Asante. Asante Yesu. Asante. Asante.
Na ni katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu ninaomba hata kuamini.
Asante.
Amen. Tunaweza kaa chini. Bwana Yesu asifiwe. Ni siku njema, siku njema ya kumsifu Bwana, kusherekea. Ndio maana inaitwa Jumapili, ni siku ya kusema asante. Maana Mungu ametenda wiki nzima, so ni siku spesheli sana kwa sisi kama waumini ama Wakristo. Kwanza ningependa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile upendeleo wake. Hakika mengi yanatendeka, lakini sisi sote tumebarikiwa na uhai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu, idadi inasema kwamba watu 28 waliaga kutokana na mafuriko, lakini sisi tuko hai. Ni zawadi kubwa kutoka kwa Bwana na kuona kwamba tuko wazima ndani ya Yesu. Asifiwe tena. Tena ningependa kumshukuru Baba Emmanuel kwa nafasi hii ambaye amenipatia kupitia fellowship ya Nazareth. Nashukuru uongozi wa Nazareth kwa kunipatia fursa hii ya kipekee ili tuweze kufundishana neno. Bwana Yesu asifiwe. Pia nawashukuru nyinyi nyote kwa kuja kwa ibada hii. Kwanza na maombi, kisha tuko kwa neno, na pia natumai tu kwamba Mungu atatubariki katika kila kipindi ambayo tutakuwa nayo kwa siku hii ya Jumapili ambayo ni tarehe 8. Bila kupoteza muda, kwa wale wasionijua, naitwa Kevin Otieno. Kevin Otieno ni mume wa bibi moja, na pia amebarikiwa na msichana mrembo ambaye anaitwa Baby Lex. Amen. So hayo tu ndio ilikuwa utangulizi, na nawashukuru tu. Wacha tupate kufundishana ili iwe utukufu kwa Bwana. So somo letu leo itakuwa ni kujadiliana. So ningependa tu kama Amisi ukuwe na microphone so that tutakuwa tukifundishana, itakuwa more of discussion. So Amisi, kuwa na tu microphone karibu na wewe so that tutakuwa tukijadiliana, tukifundishana. Tutakuwa two way traffic, unanifundisha na kufundisha. Amen. Amen. So now topic yetu ni kuwa wakati Mungu anatokea, when God shows up.
Ama ukipenda pia when God appears. When God appears, Mungu anapotokea. So hiyo ndio topic yetu ama mada yetu, when God show up, what happened? Tunataka kujadili kwamba Mungu akitokea, nini huwa imefanyika kabla Mungu atokee, na ni kwa nini wakati mwingine Mungu atokei kwa waumini wengine. Maana unapata ya kwamba sometimes sisi kama waumini tunakuja kanisani toka Januari mpaka Disemba, lakini kuna wengine wetu maybe hawajapata kuona zile nguvu za Bwana. Basi shida iko wapi? Kwa nini Mungu hatokei? Why does God is not showing up kwa waumini wengine? Shida iko wapi? Ndio maana sasa tunataka kujadili when God shows up, what happened? What is supposed to be done ili Mungu aweze kutokea katika maisha yetu. Na andiko letu kuu tutaitoa katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 7:14. Mambo ya Nyakati ya pili, chapter 7 verse 14. Tuone kwamba hii itatuguide sana as we go through this topic, when God appears. Itatueleza sana. It's a summary verse of the whole lesson. So when God shows up, tuangalie kwa umepata Mambo ya Nyakati ya pili chapter 7 verse 14. When God shows up, what happened? Asante. Ningependa utusomee Bwana Dickson.
Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 7 mstari mdogo wa 14, nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia kutoka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Confirm na hii kama inachukua vizuri.
Amen. So hapo kuna nataka tu 14 peke yake.
Hapa ameweka inaonekana Bluetooth hapa.
14 peke, yes. Ya, inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu. Inamaanisha we as Christian come from the name Christ. So we are called by Jesus.
Hata kama ilikuwa ni kama haijawekwa sauti, maana inafaa uisikie hapa.
Hiyo ni condition. Condition ni kwamba ni kuna kitu mpaka ufanye ili ufanyiwe.
Inaonekana Bluetooth.
Ikiwa ni a condition.
Ngoja
So ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
niangalie sauti.
watajinyenyekesha. So hiyo ni condition ya kwanza, watajinyenyekesha. So ili uwe Mkristo halisi, kuna dhana moja kwamba ya kujinyenyekesha. Alafu pia ningependa tena uzidi kusoma na kuomba. Kuna hapana, hiyo verse 14. Na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Bado.
Hiyo basi iko na vitu vingi sana ambavyo ni muhimu sana sisi kama Wakristo ambao tuliitwa. Amen. So nataka tuziangalie hizo vitu moja kwa moja tujue ni jinsi gani inatu affect. Ndio maana Mungu asiweze kutokea kwa maisha yetu. Maana tunakuja kanisani but Mungu atokei. Basi hii verse itatuguide ili tujue nini ambayo inatubidi tufanye ndio Mungu aweze kutokea. Praise God. Now swali ni kwamba inapaswa tufanye nini ndio Mungu aweze kutokea? So just uliza tu jira. Yes, kuna swali pale tena. Yeah? Yeah, so good. Yeah. Mpige makofi, ako very alert. Ako very alert. Yeah, ilikuwa ni swali inakuja. So swali ilikuwa ni just uliza tu mwenzako ama jirani yako. Alafu utaniambia. So mimi sikuwa ready na mic. Ni nini kinamfanya Mungu atokee katika maisha ya yetu ama katika kanisa? Just ask your neighbor.
Uliza tu ama pia umuulize ni siku gani Mungu alitokea katika maisha yako. When did God appears in your life? So it's more of a kutoa ushuhuda, alipotokea nini ilifanyika. So umuulize tu when did God shows up, na baada ya kutokea nini kilifanyika katika maisha yako. Just it's a 1 minute discussion. What did God do wakati Mungu alipotokea katika maisha yako? Niko sure si wote ambao watapata jibu, maana ndio maana tuko hapa hivi. Nadhani mshajadiliana. Then Amisi, are you stand by? Good. Kuja huko. So itakuwa random, maana nimewapatia nafasi ya dakika moja kuulizana. So tuanze na mamake Adam, yes. So nataka tu niambie jirani yako amekuambia nini? Jirani yako. Si wewe, jirani yako. When God appears, nini ilimtokea?
Jirani yangu ameniambia kwamba anaponyenyekea, manake ni kitu kimojawapo ambapo unaponyenyekea Mungu hutokea. Anasema alipotokea mbele yake aliona maisha yake yamebadilika.
Amen. Thank you very much. So wacha tudiscuss hiyo dhana ya unyenyekevu ambayo jirani yake aliona aliponyenyekea tu aliona Mungu amejitokeza. Sawa sawa. So tuanze na jirani ya Mama Adam, aliponyenyekeza Mungu alitokea. Basi nataka tu muulize jirani yako nini kilifanyika baada ya kunyenyekea jirani yako. Pia uliza jirani yako pia nini kilitokea baada ya kunyenyekeza. Maana kuna kitu ambacho Mungu anapaswa kufanya unaponyenyekea. So just ask your neighbor what happened when God shows up baada ya wewe kujinyenyekeza. What happened? Nini kilifanyika? Ni kama ushuhuda ambayo Mungu alikutendea. Yes. So tunarudi kwa mama Adam. Mama yake Adam, tunarudi kwako pia, maana wewe ndio umetoa jibu la kwanza. So jirani yako tu atueleze nini ilifanyika, atoe ushuhuda baada ya kunyenyekeza nini ilifanyika. Yes. Yeah, good.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi baada ya kunyenyekea nilimwona Mungu akinibariki.
Amen. Alikubariki kwa njia gani?
Aliniondolea magonjwa, nikaona amani pia kwa nyumba yangu.
Amen. Amen. Mpigie makofi. So tunaona kwamba kupitia kwake aliponyenyekea nini ilifanyika? Alipona. Na pia kuna nini ilifanyika tena? Magonjwa, alipata amani kwa nyumba. Good. So inamaanisha kwamba sisi kama waumini unyenyekevu ni something very important ambayo tunapaswa kufanya, si ndio? So tuangalie katika kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari wa 6. Tuangalie jinsi unyenyekevu ilitendeka katika Biblia. Yakobo mlango wa 4 mstari wa 6. Yes.
Kitabu cha Yakobo mlango wa 4 mstari mdogo wa 6. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu huwapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu.
Yes. So hapo kitu cha kwanza tunaona vile Mungu wapa neema wale walionyenyekea. So inamaanisha in case uko na kiburi, basi Mungu huwafanya nini? Huwapinga wajikuzao, yani ile kujiinua, si ndio? So ukijiinua wewe mwenyewe juu ya kwamba Mungu atakupinga. So inabidi tufanye hii ya pili ya unyenyekevu, ndiposa tupate ile neema kutoka kwa Mungu. Amen. So nataka tuangalie baadhi ya watu ambao walinyenyekeza kwa Biblia na nini ilifanyika kwa maisha yao.
Baada ya hapo tuangalie kitabu cha Luka chapter 18 verse 9 to 14. Tuangalie jinsi watu katika Biblia walinyenyekeza kisha walifanikiwa kivipi. So Luke chapter 18 verse 9 to 14. Yes, tusomee Bwana Dickson, umepata
Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 18 mstari mdogo wa 9, maandiko yanasema hivi: akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. 10. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru.
11,
11. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
12,
12. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote.
13.
13. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu wala kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. 14. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa.
Amen.
Amen.
So hapa inatupatia picha baina ya watu wawili ambao ni mtoza ushuru na Mfarisayo. Inatufundisha kwamba huyu Mfarisayo alijisifu na kwamba yeye ni kama ni mkamilifu. Hebu rudi kumi na ngapi? 12. Tuone vile alijisifu. 12. 13. Ehe. Hapo. Alisimama mbali wala hakuthubutu hata kuinua macho. Hapana, 13. 12, yes. Tusomee hapo. Mimi nafunga.
Maandiko yanasema hivi: mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote.
Naam. Yes. Hapo hapo. So naona hapa alikuwa anajisifa kwamba jinsi ambavyo anatoa. Naonyesha sisi kama waumini tunapotoa usijisifa kwamba mimi nimetoa mingi ama hapana. Hiyo ni wewe, ni Mungu ambaye anapaswa kusema, si wewe ujipige kifua ati nimetoa 200,000. Hapana. Hiyo Mungu aoni hiyo. Ingine pia ati alisema kwanza alisema anatoa mara mbili kwa juma. Kuna wengi wetu ambao huwa tunasema mimi natoa karibu mara tatu kila siku natoa. Hapana. Hiyo ni mbaya sana. Usiwahi kusema kitu kama hiyo, kama jinsi Mfarisayo alisema. Akasema utoa zaka. Tuone katika mtoza ushuru. Tuone sasa mtoza ushuru alisema aje. Tusomee mtoza ushuru.
Nasema hivi: lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi.
Amen.
Amen.
So alijikubali yeye kwamba yeye ni mwenye dhambi. So inaonyesha kwamba hakuna aliye mkamilifu. Aliye mkamilifu ni nani? Ni Mungu peke yake. Yesu pia kuna vile alijaribu kusifiwa, lakini alikataa hilo jina ya kwamba ati yeye ni mwema. Alisema kwamba mwema ni nani? Mwema ni nani? Huyo nani alisema? Yesu mwenyewe. Maana kuna mtu na I think iko verse around 21. Wakati Yesu aliambiwa wewe mwalimu mwema. So alikuwa anajaribu kupatiwa sifa, lakini akaelekeza hiyo sifa kwa nani? Kwa Mungu. So usiwahi kujipiga sifa kwamba wewe ni mkamilifu, mimi ni msafi, mimi si mtenda dhambi. Hapana. So that's why tunaambiwa kila siku tuchukue fursa kujitakasa kila wakati, kila wakati, maana hakuna aliye mwema kama nani? Kama nani? Kama Mungu. Yes, naomba tuwe pamoja kama Mungu. So inaonyesha kwamba usijiinue, wacha Mungu akuinue. So unapaswa ushuke ndio nani? Amen. So Katika mfano ya kwamba for example kama kuna chupa mbili ambayo moja iko empty ama iseme iko half empty na ingine iko full. Ukitumia hizo vitu viwili utapata kwamba chupa ikiwa full haina nafasi ya kufanya nini? Haina nafasi ya kujazwa tena. Lakini ukipata ile ambayo iko maybe half full ama iko nusu, iko na maji lakini haijajaa, utapata ya kwamba imepatia nafasi ya kuongeza maji. Basi mfano kama huo inamaanisha kwamba sisi kama Wakristo inapaswa tushuke ndio neema ya Bwana ituingie. So usiwahi kuwa tu just mimi am 100%. There is a limit ambayo unafaa uwe nayo ndio Mungu akujaze ili jina la Bwana litukuzwe. So never, never be full. Uwe kama maji ambayo iko maybe 3/4 full, then ipatie allowance ya neema ya Bwana iweze kuingia ndani, ndio posa aweze kujazwa na Roho Mtakatifu. So tunajifunza kwamba Mungu hujaza neema yake kwa wale ambao wanajinyenyekeza. So hiyo ilikuwa ni point ya unyenyekevu, na kwamba Mungu itikia unyenyekevu. So when ukitaka kwamba Mungu apia ama ajitokeze, then kitu ya kwanza ni kunyenyekeza, ndio posa Mungu aingilie kati. Sawa sawa. So tena Brother Hamisi, rudi kwa umati, tupate tena kutoka kwa mwingine, tupate jinsi alifanya nini ndio posa Mungu akajitokeza. So nataka mtu mwingine, maana mtu mwingine, yes, kuna mwingine pale. So tupate kutoka kwa dada yetu pale atuambie alifanya nini, alafu nini kafanyika, ama Mungu alitokea alipofanya nini. Karibu.
Pointi ya pili, ukishanyenyekea unaomba, ni kuomba. Mimi kuna wakati nilifika mahali ambapo kuna kipindi nilikuwa napitia na nilipoomba niliona Mungu ametenda jambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo pointi ya pili ni kuomba.
Amen. Asante, mpigie makofi. So Mungu itikia maombi na amesema aliomba. So alitumia silaha ya maombi ndio posa Mungu alitokea. Hebu rudia, nini ilifanyika tena? Nini ilifanyika baada ya kuomba? Ile ushuhuda.
Nimesema kuna kipindi nilikuwa napitia na baada ya kuomba niliona Mungu amejitukuza kupitia kwa kuomba.
Yes. So amesema kuna kipindi alikuwa anapitia kipindi kigumu sana. So kuna wengi ambao tunapitia vipindi vigumu sana katika maisha yetu. Mfano ni kama dada yetu pale amesema alipitia kipindi kigumu sana, lakini alipotumia silaha ya maombi aliona mkono wa Bwana. Amen. So inaonyesha Mungu huitikia maombi. Na huwa tunaambiwa kwamba maombi ni kama kifunguu cha kufungua mbingu ili baraka za Mungu ziachiliwe. So inapaswa tusipoomba hatufungui mbingu. So it's like the heaven is closed. So when you pray, it's like you are opening the heaven. Na hapo unapoomba unapata baraka zinapata kumiminika. Kama kuna mtu alikuwa amefunga anga yako, kama kuna mchawi alikuwa amefunga anga yako, utapata kwamba unapata kufunguliwa. So prayer is a very very important thing for God to show up. For God to show up, prayer is a major tool ambao sisi kama waumini tunapaswa kuzingatia sana. So tuangalie kitabu cha Yakobo 5:16, tuangalie jinsi inatueleza kuhusu prayer. When we pray, what happened? Yakobo, yes.
Kitabu cha Yakobo mlango wa 5 mstari mdogo wa 16, tutasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Amen. So hapo kuna point mbili mzuri ambazo tunapaswa Tunapaswa kuzingatia. Kuna maombi ya mwenye haki na pia kuna ile kuomba kwa bidii, kwa bidii. So inapaswa kwamba uwe mwenye haki then uzidi kuomba kwa bidii. Kuomba kwa bidii inamaanisha unaomba kila wakati. Amen. So ukiomba kila wakati na wewe ni mwenye haki, then utafungua mbingu. Amen. So inamaanisha kwamba the first condition ya wewe kufungua mbingu ni kuwa mwenye haki. Alafu kuna kingine pia hapo hivi inasema kuungama dhambi. Hiyo is like kujitakasa. Maana tulisema kwamba we are not clean, si ndio? So ukishajitakasa unakuwa righteous, si ndio? Then ukishakuwa righteous, kuna hii kuomba kwa bidii. Inamaanisha you pray every time, every time, then utapata matokeo. So tuangalie wale ambao waliomba kwa bidii, waliomba aje na nini ilitokea katika Biblia, si ndio? Tuangalie Wafalme wa Kwanza 18. Wafalme wa Kwanza 18. Yes. Wafalme wa Kwanza 18 kwanza kwenyewe.
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 18 kuanzia kwenyewe. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Maandiko yanasema hivi: ikawa baada ya siku nyingi, neno la Bwana likamjia Eliya katika mwaka wa tatu kusema, enenda ukajionyeshe kwa Ahabu, nami nitaleta mvua juu ya nchi.
Wacha tu hapo. So hapa tunapata Eliya ambaye aliomba kwa miaka tatu na nusu, miaka tatu katika mwaka wa tatu. Na maisha mwaka wa kwanza aliomba, nini hakufanyika? Mvua haikunyesha, si ndio? Wa pili akaomba tena, mvua haikunyesha. Mwaka wa tatu pia akaomba, ndio tunapata nini? Nini ilifanyika? Nami nitaleta mvua juu ya nchi. Na maanisha kwamba hakuchoka kuomba. Maana kuna wengine wetu maybe tunaomba mwaka wa kwanza, tunaomba, tunaona hizi baraka zikuji, tunaachilia hapo. So inamaanisha huwa tunachoka haraka before baraka zetu zikuje, si ndio? So hapo tunafaa tupige mfano wa Eliya jinsi aliomba kwa bidii. So Eliya ni mfano mzuri wa mtu ambaye akiomba kwa bidii then kuna matokeo ambayo yanatokea. So tunapata Mungu aliachilia mvua katika nchi hiyo. So inapaswa kwamba wewe ukiwa na shida yoyote kupitia maombi ambayo ni kuomba kila wakati, maana maandiko yanasema tuombe, tukeshe tukiomba kila wakati. Then tukishaomba kila wakati bila kuchoka, kesheni tukiomba bila kuchoka, then Mungu ata release that blessing. Maana tumesema kwamba prayer is the key that opens the heavens to release blessings, si ndio? So ukiwa na kifunguo ya maombi, then mvua itanyesha. Mvua hapa hivi ni kama tunatumia kama mfano, ulikuwa unataka nini? Ulikuwa unataka ndoa, utapata mvua ya ndoa. Ulikuwa unataka utajiri, utapata mvua ya utajiri. So we pray like Eliya, then our prayer will be answered according to God's time. Amen. Sio kwa wakati wako, kwa wakati wa Mungu. Maana tunaomba kulingana na mapenzi ya Bwana. Amen. So usitaka tu Mungu akujibu instantly. No. Eliya aliomba for 3 years and God answered the prayer of rain in the third year. Amen. So wakati mwingine miujiza, tuko karibu na miujiza zetu, lakini tunaacha kuomba mapema. Tunaacha kuomba mapema. Before in the third year ingekuwa Eliya ameacha kuomba, then inamaanisha kwamba mvua haingenyesha. So at that time usiwache kuomba, just keep on. Then Mungu wetu ni Mungu ambaye anasikia. Ukiomba anafanya nini? Anatenda ama anajibu. Good. So that is a prayer. When God shows up through prayer, you got what you want.
So tena brother Hamisi, urudi tena kwa umati tena, upate mwingine alifanyika, when God appears to him or her, nini ilifanyika? Yes, another person ambaye kuna ushuhuda when God shows up. When God shows up, before tuende, sijui kama Geoffrey kuna hiyo clip, mimi niko na yangu hapa ya hapo kwa prayers. Kwa prayers, jinsi Mungu ali show up through prayers. So sijui kama uko ready. Anapotafuta hiyo clip, twende kwa mwingine. Another person ambaye kuna ushuhuda, jinsi Mungu alitokea na alipotokea nini ilifanyika. Another person, maana tunaomba Mungu tunakuja Jumapili, then there must be something ambapo Mungu alifanya na ikatendeka. Hakuna ushuhuda. It's like a ushuhuda by the way. Another person apart from Mama Adam, another person. Another person. Yes, kuna mwingine pale. Good.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukishaomba unafaa uwe na imani kwa Mungu.
Amen. Na wewe binafsi ulipoomba kwa imani nini ilifanyika?
Naweza kumbuka hapa nyuma kuna kipindi nilikuwa napitia changamoto katika nyumba yangu, lakini nilivyoweka imani kwa huyu Mungu kwa anaweza yote, alishuka na akatenda.
Amen. So is a thing called faith. Hiyo tunaiunganisha na hiyo prayer. For you to pray, you must have something called faith ili maombi yako iwe, maombi yako ifanye nini? Maana na maombi bila imani ni something useless, ndio? So is this thing called faith which is very important. Ambapo tuna mama Junior ametuambia kwamba alipoomba kwa imani kuna jambo lilimtokea ambayo ama Mungu alitokea. So hapo Mungu anapotokea kuna baraka ambayo alipata. So faith is sio kama umepata.